Hivi sasa Kenya nzima hakuna mwanamuziki controversial zaidi kuliko Akothee, lakini hapo nyuma kidogo kuna mwanadada ako na sauti kali tamu na anajua kuimba na anajua kuitumia. Alikuwa akisumbua sana, yaani kwanza katika posti zake za social media da alikuwa anatatiza sana. Yaani nakumbuka kuna wakati fulani alishawahi kusema ya kwamba alikuwa anatamani siku moja apige show akiwa uchi, yani akiwa uchi wa mnyama. Namzungumzia Vivonce the Flag Lady. Sasa basi, na vituko vyake vyote hivyo, amini siamini, Vivonce ameokoka. Naam, umenisikia, Vivonce ameokoka. Nilipiga naye story na akanieleza kilichompelekea yeye kuokoka na maisha yake sasa hivi ya wokovu yako vipi, na pia alinieleza ni vipi wokovu wake utamwathiri katika kazi yake mziki na vipi atakuwa anafanya kazi. Kumbuka na kudokezea tu, alisema haachi secular, lakini atafanyaje fanyaje? Anyway, tumsikilize. Kuanzia Septemba tarehe 17 ndio release video.
Ah, wahesabu
Ah, niwa nawahesabia.
makubwa.
Siku hizi naona mambo God God God, na yani tofauti na vile watu tumekuzoea na vile vituko vyako.
Kwani wewe humpendi huyu God?
Kila mtu yampenda Mungu kwa sababu tunaishi kwa sababu ya neema zake.
Ah, sasa ndo maanake mimi napenda sana kusema Mungu, Mungu, Mungu.
Si kawaida kwako, si ndio hiyo?
Kwa nini?
Si tumekuzoea vile vituko vyako, mara natamani kuperform uchi.
Oh.
Ah,
Na nishawahi kuperform uchi?
bado hujai.
Ah, sasa.
Why the sudden change?
Well, napenda sana kumpreach Mungu siku hizi kwa sababu seti haimaanishi kuwa sikuwa naye kitambo, lakini tuseme macho yangu yamefunguka saizi zaidi ya vile ilivyokuwa before. Nikisema hivyo namaanisha kitambo I used to be a Christian, yeah? But saizi mimi ni Mkristo na nimeokoka.
Nasema in capitals umeokoka.
Yeah.
Kuanzia lini yani?
Si kitambo.
Kama wiki mbili, miezi miwili, mwaka.
Tuseme kuanzia Disemba mpaka sasa.
Kitu gani ambao kilikusukuma yani mpaka ukokoka? Kwa sababu mara nyingi huwa kuna kitu, kuna sababu fulani ya kila decision.
Sina ile sababu maalumu kwa nini niliokoka, lakini I think niliokoka baada ya kujisongeza karibu na Biblia yenye nilikuwa nayo, lakini nilikuwa sisomi, na nimetambua kuwa hauwezi kufika mbinguni kwa Baba usipopitia kwa mwanaye Yesu Kristo. Sasa nilipomtambua huyu Yesu nikatamani sana kuokoka.
Sasa kuokoka yani kulitokeaje tokeaje exactly yani? Yani nataka kupata ile picha yani vile yani venye ilikuja mpaka yani mpaka hivyo hivyo polepole mpaka ukasema sasa mimi naokoka.
Michael, you do not have to go through something for you to be born again. It's only a decision. Ukiamua saizi, I feel like I want to be born again. Ukiamua saizi, I want to know more about this Jesus. Na unamjua vipi kwanza usipookoka? Unaona? So mimi ni uamuzi tu niliamua, nikapendelea niokoke na nikaokoka. Si eti nilipitia kitu ama nilikuwa na nini, no. Natoka niokoke, I've been seeing changes in my life and ndo maanake sana napenda kuandika kwa sababu wamenitendea makubwa na nimewaona kwa macho.
Changes kama gani umeziona kuanzia uokoke?
Hivyo tu something about my life ambayo hata ni saizi nikikwambia kuna vitu kadhaa naweza kuambia huwezi kuamini na kuna vitu naweza kuambia huwezi kuelewa, lakini mimi mwenyewe ndo najua kuwa vimehappen katika maisha yangu.
Niambie. Niambie, huwezi jua, pengine utanisaidia pia mimi niokoke.
Aha, usijali, nimeokoka tu na namjua Mungu zaidi na nampenda na nimemkubali Yesu katika maisha yangu na hivi sasa naishi naye.
Sisi kama washikadau katika mziki, mashabiki, wa expect changes gani kutoka kwako?
Well, kuokoka haimaanishi you pretend to be someone you're not.
Yes.
Haimaanishi eti kuanzia leo sasa utakoko kuna vitu vingine eti nini ufanyi, though kunavyo vingine vitu kama vibaya vibaya, kama ulikuwa kuwavuta mabomu nini upunguze ama ujaribu kuacha vitu kama hivyo. But mimi niko Vivonce the Flag Lady kama nilivyokuwa. Tuseme saizi kuna change kubwa ya kuwa nimemjua Mungu na nimemkubali katika moyo wangu. You get it? But kama ni secular, if I want to do secular, I'll do secular. And if I want, moyo wangu nasikia umenituma kufanya gospel, nitafanya gospel. Manake I won't lie, kitambo I used to Nyimbo zote ambazo zilikuwa zinakuja katika akili yangu zilikuwa zote za secular and all that stuff, but kuna wakati ulifika nikawa siwezi kuandika kitu chochote. Like I want to write and I cannot write, and music is my everything. Sasa you can imagine venye hiyo wakati nilipata mshtuko. Nategemea mziki, my music is my career, and then all of a sudden I can't even write, I can't even get melody venye nilikuwa na get kitambo. Sasa nilikuwa sijui niseme nilikuwa blocked ama nilikuwa nini, but I think Mungu alikuwa anataka nimjue, unajua. So nilikuwa namtafuta mahali kwengine ambaye hapatikani, na yeye alikuwa yuko na mimi through hiyo wakati yote. He just wanted me to just to turn and look, kumwangalia na kumchagua. And nilipo realize kuwa njia ambayo nilikuwa namtafutia huko huko alikuwa hayuko, siko, nikageuka, na nilivyogeuka na kumtambua, kumpokea katika maisha yangu, all of a sudden nikawa napata venye tu wa mziki wangu unakuja ukawa unakuja, but this time, manake kitambo nilikuwa huko nikiandika gospel, pengine ni chorus na mimi nasema, "Okay, hii ngoma ni poa, nitampa kama best yangu." Sikuwa na ile ufahamu, ah, hii ngoma ni poa, hata mimi nilikuwa nasema as long as ni gospel, it's not for me, it's for someone else. But siku hizi napata I can naweza toka nisikie kabisa nimepata nyimbo hivi ya gospel na ina msukumo fulani, like I should do this, I should sing this song. Na ni tofauti sana na secular, maanake saa hizi nikipata hata nyimbo ikija sahii ya secular, nitairekodi kwa sababu sitaki kufanya nini, kusahau. See, it's a good song. Lakini nyimbo saizi ikija ya gospel, hata nisipoirekodi, baadaye itakuja tu, nitaikumbuka tu, like inakuja tu, like iko na msukumo fulani. So sitajiwekea like excuse me, limit niseme eti saizi venye nimeokoka I'm not doing nini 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 nini, no. But nikitaka mwenyewe, moyo wangu ukitaka, naenda na vile moyo wangu unaniambia. Nikisikia niko na msukumo fulani, Mungu ananiambia, "Do this for me, sing this song for me, I want you to do this." Unajua ni ikija nyimbo, like I cannot explain it to you kama you are not a spiritual person, if you don't even believe in this Jesus that I've been preaching about. So napata ile msukumo fulani like do this, unajua, fanya hivi. So nikiendelea kupata huo msukumo, kuna uwezekano mkubwa nikafanya gospel, but haimaanishi kuwa nimeacha secular.
Ah, nikurudisha tu nyuma kiasi. Umesema kuna time yani iseme creativity yako ama ule utunzi wako ulikuwa uko blocked. Hapa ni ulikuwa ushaanza kuokoka ama ilikuwa ndio bado?
Nilikoko bado, I think nilikoko niko kwenye research ya kumjua huyu Yesu. So sikuwa okay, nilikoko nampenda. Unajua, as Christians kuna wale Wakristo ambao wameokoka na kuna wale Wakristo ambao hawajaokoka. Sasa mimi nilikoko ni Mkristo, lakini sijamtambua vizuri huyu Yesu ni nani. You get it?
Yeah.
Sasa kuna vitu vingi nilikoko napitia mimi mwenyewe binafsi kama Vivonce. Na ndo wakati huo nilikoko nataka sana, like mimi huwa sisumbuki na kuandika. Na nikisema hivi, namaanisha hizo nyimbo zote ambazo wewe umezisikiza, hakuna nyimbo moja hata nishaikaa chini nikaandika. Na namaanisha nini? Hata Tuliza Nyavu yenyewe ilikuwa freestyle, parts zangu zote zilikuwa freestyle, sing'ang'ani kuandika nyimbo. Umenielewa? Ikija tu, ikija kama melody ndo hivyo imekuja na ndo hivyo tayari naenda kurekodi. Maanake I remember hata Tuliza Nyavu, Ams alivyosikia chorus, aliniambia tu haraka haraka, "Nenda speed, nenda speed, uende rekodi," manake alikuwa fikiri pengine nitasahau, you get it? But hivyo ndo mimi ngoma zangu huwa zinakuja, like I am that creative. Sasa you can imagine mimi song zinakujaga kama sijui nini, yani kama sijui zimetumwa. All of a sudden hakuna kenye inakam. Nataka hata kukaa chini basi at least nijaribu hata kuandika, but nothing. I couldn't do anything about this music. I couldn't. Melodies, sometimes unajua napata tu melody and then nang'ang'ana kuandika like mistari. Saa zingine inakuja full package, yani kila kitu ni mimi tu kwenda studio na kurekodi.
Yani nyimbo yani ime happen kwenye kichwa yani direct.
Yes, exactly.
Sasa je, hiyo huenda ndio ikawa ni moja sababu ambazo zilikufanya uokoke, kwa sababu tuseme ni kama ungepotea yani katika kazi ama katika muziki, kwa sababu Vile venye umesema music is your everything. But sasa hiyo ilikuwa imekuponyoka.
Yeah.
Je, ndio sababu ambao ilikufanya pia uamue tu kabisa acha saa hii niokoke tu?
Ah, siwezi kusema hiyo ndo sababu. Unajua pia sisi ni binadamu na saa zingine tunachoka. Naweza kuko pengine nimefanya kitu kimenichokesha akili, sasa ndo hakuna kenye naweza fanya, but nikipumzika tu itakuja.
Naam.
So mimi kuokoka narejea pale pale tena. Sina ile eti sababu maalumu eti hii ndo imenifanya moyo wangu, yaani nimetokea tu kutaka kujua, na nilivyojua hicho kitu na ambacho nilikijua ndo kimenifanya mpaka nimeokoka. You get it?
Yeah. So
Kuokoka it's a good thing na si limited basi ukiokoka, oh, mimi sasa sitakuko siendi wapi nini. Bora tu kuna vitu fulani huvifanyi, na si lazima ukuwe yule mtu wa kuwa eti wataka kujiweka wewe ni mzuri kwa watu but wewe mwenyewe unafanya vitu vyako vibaya. No, mimi nitakoko kama mimi, nikitaka kufanya kitu nitakoko nakifanya, kwa sababu mimi ndo najua moyo wangu, mimi ndo najua jinsi nili.
Kama
Tumeona watu wengi wana pretend eti wao wanaimba gospel but wanafanya vitu vingine ambavyo hata havipo, kisha baadaye wanamsingizia huyu Mungu na kusema oh, tumeteleza sijui nini sijui nini. So mimi mwenyewe nitakuwa nafanya vitu vangu nikijisikia kabisa nataka kufanya hichi nafanya hichi, nikijisikia hichi ni kizuri kwangu, hivyo tu.
so far nyimbo zile zenye ulikuwa na release utaendelea ku release zile zile, sema tu bado sasa hivi chenye umeongeza ni nyimbo za gospel.
Yeah.
Stage kuna kama ya mtu mwenye mwokoka, kuna moves zako fulani huwa unajua zile huwa ukiperform unachokoza nazo mashabiki, haswa mashabiki wa kiume. Hizo moves zitakuwa ziko ama utabadilisha jinsi ya kuperform?
I think kutakuwa kuna changes kidogo.
Kando na performances na mziki, vitu gani vingine tu binafsi utabadilisha kuvifanya, maybe utaacha kuvifanya, na vitu gani vingine ambavyo ulikuwa huvifanyi sasa utaendelea utaanza kuvifanya?
Mimi nikikwambia eti cha kufanya sijui vitu gani sijui vitu gani sijui sitafanya, nitakuwa kuna kudanganya. You get eh? Kwa sababu kama nilivyokuambia, I'm not one of those people ambao waga wanafanya vitu ndio ili waonekane na watu.
Naam.
Mimi wanafanya kitu changu mwenyewe, sijui utaongea vipi, but mimi mwenyewe ndo najua moyo wangu, na hata kwenye giza nafanya kama vile nilivyofanya katika mwangaza. Sasa mimi kuokoka kwangu sijaokoka ndo ili ikuwe kama vazi ambalo najifunikia ndo ili nijifiche tabia za watu.
Tabia zako.
Wananijua Vivonce venye mimi niko. Mimi niko na vituko na mimi mwenyewe najijua kabisa. Mimi niko na vituko na mimi naendaga tu na venye tu feelings zangu zimeniambia, na kama niko on stage I'm performing na najisikia kabisa nataka kufanya hii move, na hii move pengine ni move mbaya ama pengine ni move gani, na siwezi kufanya kitu ambacho ni kibovu ambacho kitaniharibia hata mimi mwenyewe jina. Sasa kuokoka kwangu haiko kama eti si kama mzigo. Kuokoka kwangu ni kitu tu natural, nimeamua tu, najisikia moyo wangu umenisukuma nataka kuokoka, lakini haimaanishi kuwa nimejiwekea sijui limit nini nini sijui mambo mengi. Me I'll be just honest.
Safi sana.
Nikiwa kwa stage na nasikia nataka kukatika mauno, saa hizo na perform, nakwambia, saa hizo na perform ngoma yangu ya secular, I'll do it.
Mungu Baba.
This is me being honest. I'll do, nitacheza, nitakatika.
Utafanya.
Na kama na perform nyimbo yangu ya gospel, I'll do, nitafanya pia. Kwa sababu watu wengi wanajilimit, oh Mungu hafai. Wewe mbona unaenda huko na Mungu amekupa huu mwili, umeenda umetingisha huko kwa secular. Kwa nini huu mwili na huu mwili ni wake, usimtingishie na yeye Yesu unapoimba hizo nyimbo za gospel? Sasa mimi kwangu si kitu ambacho nakitumia ndio ili nijifiche, na hakitawahi kuwa hata siku moja. This is me. This is me Vivonce. You like it, sawa. Wewe ni shabiki nifuate. You don't, sawa. Pia nitakuelewa.
So far umerecord kama ngoma za gospel kama ngapi hivi?
Moja.
Moja.
Yeah.
Na so seme maybe hiyo ndo next release ama ndo ni vipi?
No.
Yes.
I haven't decided bado, manake pia kuko na secular.